Mtu ambaye yuko chuo ni mtu mzima, anakuwa yuko above miaka 18, ambaye anaweza pia akaolewa.
Mm.
Kwa hiyo kama ulikuja kusoma, soma, ukatazwi kuwa na mahusiano, lakini make sure hayakuendeshi.
Mm.
Kwa sababu mi nikisema eti hapana, soma, umekuja kusoma usome tu.
Okay. Mm.
Mi mwenyewe nilikuwa na mahusiano nikiwa chuo, lakini nilisoma, sikuendekeza kiasi kwamba nikashindwa kusoma.
Okay. Mm. Cause ni kujua tu kubalance mambo ili mambo yengine yaende sawa zaidi.
Yes, inabidi ubalance mambo kwamba huyu ni mpenzi, hichi ni kitabu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo make sure kwanza objective namba moja ile iliyokupeleka Dar es Salaam ni nini?
Mm.
Ni kusoma. Soma, faulu, kuwa na mpenzi wako. Huwezi, yani hata wazazi hawezi wakanini wakakuingilia.
Okay. Yeah.
Lakini umeenda shule, chuo ndo hivyo, uingii vipindi, uko bize kwa mpenzi, uko ghetto, umevaa shati kubwa na boxer.
Mm.
Sasa hapo unakuwa unini, yani hata mzazi akijua ataumia, eh?
Yeah.
Ile.